Wewe unayo hii?
Nini? Ndio.
Iko wapi?
Si ndio hii unao wewe?
Ya kwako.
Ah. Nifikiri yani
Ya kwako iko wapi? Ukule mitihani hawataki.
Hata mitihani ndio maana yake nini?
Zile za kufungia mandazi si za muda si. Wananchi tunaenda tu makundi na tunataka twende wengi kama tulivyoenda Kigali.
Na mpaka ya zamani.
Ah, Allahu Akbar. Huyu mtu muhimu. Huyu nilikuwa naye Libya. Nilikuwa Lesotho.
Nikupe. Nikupe.
Lesotho eh?
Nikupe.
Ulienda Lesotho?
Tulienda Lesotho kwenye national team na tutaenda wote nadhani kwenye AFCON kwa ajili ya national team.
Na hii.
Kwa hiyo wananchi tuzingatie sana maokoto. Yaani hii ndio maokoto yenyewe.
Kuliko vikaratasi.
Yaani sasa hivi migration itapata shida sana
Kwa unawaambia hawa wenye vikaratasi hawa
waachane tena na makaratasi.
watafute.
Mwanzo ni wa vitabu tu.
Eh?
Tunaenda group stage, twende kwa pamoja pale Chamazi tukamalizane na wale wa Sudan El Merreikh, kwa sababu tumewaomba tukacheze mechi Afghanistan, naona wana mbwanda mbwanda.
Hawatoi taarifa yoyote.
Sisi hao wajeuri kweli kweli kaka. Tukikwambia tunataka mechi Afghanistan, twende tukacheze kama una mudu, na hatujali kwa sababu madunduka tumewambia tunataka mechi Bunju, wakambwanda mbwanda. Sisi hao wajeuri, tukitaka mechi nyumbani kwako ina maana tunamaanisha tunakuja na tunakukanyaga tunakukanda.
Nyumbani kwako.
El Merreikh kafa pale. Alafu sisi tuko wengi kuliko wao.
Mwenyewe alikuwa anashangaa.
Wewe mimi nikuulize, unajua pale Kigali kulikuwa na timu ngapi za kigeni? Kuna Piramidi pale na wanajiona wakubwa kuliko sisi, lakini ukubwa wa timu ni fan base.
Pyramid pale. Pale wakajiona.
Umeona sisi tulivyokuwa wengi? Yanga ni kubwa kuliko timu yoyote unayojua wewe kwenye bara hili la Afrika. Kwa maana moja tu, wazee wetu walisema hii ni Young Africans, timu ya Waafrika wote ambao ni vijana ambao wanamudu kweli kweli kwenda kupambania bara lao. Sisi tunataka tuende. Unaona ile michuano ya Confederation ya msimu uliopita ndio ambayo imetoa bingwa wa Super Cup USM Alger.
Sasa hapo nyewe mlikuwa finali hiyo.
CAF finalist sisi ndio CAF finalist. Tumefanya mabara yetu, kapigwa na National Ahli pale, kashakufa. Sasa hivi ambaye anaenda kuwakilisha kwenye Club World Cup ni timu kutoka kwenye Confederation ambaye bingwa wake makambingwa ni sisi. Yaani wale wakipata ajali.
Nyie ndio mnakuwa mabingwa.
Si unanielewa?
Kea la kutokea.
Club World Cup makambingwa wa Confederation ni Young Africans. Kwa hiyo yule ambaye ameshiriki naye Super Cup anaambiwa wewe mbovu, huwezi kwenda kuwakilisha Afrika. Kuna mtu ambaye alicheza naye finali ambaye alimnyuka kwenye kwa sababu ya kanuni tu.
Bingwa kwa kikanuni tu.
Huyo mwamba ndo atakwenda kwenye Club World Cup. Sisi hao kilichomtokea Zambia tuombee kimtokee USM Alger miaka ile, ila linaweza likatokea. Alafu Yanga tukaenda Club World.
Kilichotokea Zambia?
Wewe umesahau Zambia alianguka na ndege miaka ile. Alafu akaambiwa atafute sio under 17. Sasa hivi CAF hataki under 17. Unachukua makambingwa wa michuano ambao ulichukua wewe kombe ukawakilisha. Kombe gani Confederation? Sisi Young Africans wale Club World Cup.
Club World Cup.
Unasemaje hapo?
Ni mwingi.
Ule au dunduka mwingi na ukolo wa kutosha. Sisi sio yetu. Sisi hii imeenda.
Lakini unajua wenu walikuwa wanakosa sana nafasi jana. Jana wamekosa nafasi sana.
Kaka, ili swala tunalizungumza kila siku. Watu wa football wanaelewa. Unaona wananchi tunaondoka Kigali, tumefurahi kwa sababu Yanga imeshinda goli 2-0 na clean sheet imepatikana. Djigui Diarra amelindwa vyema na kamanda Ibrahim Bacca na kamanda Dickson Job. Kwa hiyo tunachoangalia kwanza sisi ni Yanga imeshinda, lakini ugenini unaposhinda goli 2-0 ujue kwa Afrika yetu kuna goli la ugenini. Kwa hiyo sisi tunahesabu kama tumeshinda goli 3. Na ukiliacha hilo, hebu liongezee kwamba walioshinda ni Kennedy Musonda. Angalia Kennedy Musonda mwendelezo wake wa kufunga magoli kwenye mechi tangu msimu umeanza. Mwangalie striker wetu ambaye ni Clement Mzize, anaendelea kuimarika kwenye michuano ya kimataifa, bado anaweka kambani. Ni assist ya kutisha ya kina Stephane Aziz Ki, Magician. Ule msigino we assist ile mara yako ya mwisho. Ongea ukweli kabisa wa duniani kwa mtoto ambaye anafuatilia mpira, mara ya mwisho kuona assist ile ilikuwa wapi? Nikukumbushe mimi Diego Armando Maradona.
Left foot magician ndo mtu wa mwisho kupiga assist ile kabla ya Stephane Aziz Ki kuifanya ile jana Kigali. Hiyo ndo Yanga ambayo msimu huu inaenda kuchukua kombe la Champions League Afrika.
Kumbushe watu Diego Armando Maradona ni Argentina.
Hawamuelewi huyo ni
Alafu kocha wa Yanga Afrika ametoka Argentina. Hebu
sasa wewe ukitaka kumjua Diego Armando Maradona, nenda Italia, nenda mji mmoja unaitwa Napoli, alafu waulize kuhusu Diego Armando Maradona, watakwambia yule ndo Mungu wa mji ule. Wao wanaelewa zaidi kuhusiana na Diego Armando Maradona kuliko Argentina wenyewe. Ndo ambavyo sisi tunamuelewa Stephane Aziz Ki magician kuliko hata wale wa Burkina Faso, wale hawamjui Stefan, si ndo tunamjua Stefan. Ule mwasisi mara mwisho umewahi kupigwa na Diego Armando Maradona.
bana, hatari.
Sisi wajeuri tukiamua jambo letu halafu watu wafanye mambo kweli kweli. Wewe si unaona pale?
Bana Kikwete, mimi nikushukuru sana.
Usinishukuru mimi, mshukuru wa kwanza Engineer Hersi kutuletea wale watu. Mshukuru Karibu Saidi Mohamed ambaye anatoa mipunga yake.
Yaani mimi nimshukuru yeye sasa.
Hivi wewe si umeongea na wale wa Sudani wale Elmereki? Umewauliza pale wanamtaka nani, wakwambia Pacome Zouzoua. Kwani kwenye usajili dirisha lilikuwa huru si juzi tu hawakumuona?
Kumuona
Wa kumshukuru wewe kuwepo kuiona Yanga hii. Wa kwanza Ghalib Said Mohamed. Wa pili ni Engineer Hersi Said. Yani ule ndo anaenda kule anaangalia nani anafaa kucheza kwenye nafasi gani. Hivi wewe jana Gamondi anamtoa Mudasiri afu anamuingiza Kennedy Musonda, ulikuwa unawaza?
watu wengi tu
Engineer alijua kwamba Gamondi anajua kufanya sabu vizuri, anajua kutengeneza timu nzuri. Sasa hivi atakufa kila mtu.